Akili, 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 akili.
Mraba una pande nne sawa na kona nne. Pembe tatu ina pande tatu na kona tatu. Duara ni mviringo halina ncha. Haya ni maumbo yetu. Haya ni maumbo yetu. Haya ni maumbo yetu. Haya ni maumbo yetu. Ina pande ngapi? Pande zote sawa. Hilo ni umbo gani? Unaona hilo paa? Lina pande ngapi? Lina kona ngapi? Hilo ni umbo gani? Angalia popote, hivi vishikizo vina ncha ngapi? Hayo maumbo gani? Mraba una pande nne sawa na kona nne. Pembe tatu ina pande tatu na kona tatu. Duara ni mviringo halina ncha. Sasa watoto wazuri, nisaidieni kupanga haya maumbo. Mpira unakwenda wapi? Boksi linakwenda wapi? Sambusa inakwenda wapi? Kigae kinakwenda wapi?
Leo Akili alisaidia wazazi wake jikoni. Unajua nini? Walipika vyakula vyenye maumbo mbalimbali. Chapati za duara, sambusa za pembe tatu na vipande vya mkate vinavyoonekana kama mraba. Siku nzuri sana. Na sasa ni muda wa Akili kwenda kulala. Usiku mwema Akili. Hey, angalia miti mizuri na nazi nzuri za mviringo na ncha za paa. Umeona eh? Akili yuko Lala Land.
Hello, Akili. Whoa! Can you hear that? Let's go!
Sikilizeni, nini kinaendelea? Nahisi kama kuna ugomvi.
Wait! I am sad. I'm sad too. I am angry. Oh no!
Oh, jamani. Treni haitaweza kuondoka.
Oh no!
Oh wow!
Let's help!
Wazo zuri. Inabidi myafuate maumbo yote na kuyarudisha.
Let's go!
Oh, hello!
Hello.
Ah, jamani. Ana huzuni.
Oh, Powe.
Hello, I am Akili. Who are you?
Hello, I am Circle.
Huyu ni rafiki yetu, ni Sako. Sako ni duara kwa Kiswahili. Sako ni mviringo kabisa kama jua.
Aha, aha! Ha!
Sasa chora duara na Bush Baby. Chora na Bush Baby kwa kutumia kidole. Anzia juu, nenda upande ule ule kama saa inavyozunguka.
Bam, bam, ba, ba.
Kazi nzuri. Lakini Sako bado ana huzuni.
Oh, oh, oh.
Unajua nini? Kuwa Sako sio rahisi. Hawezi kukaa vizuri, Anabilingika tu kila mara. Ni vigumu kwa Circle kushuka ngazi. Inabidi abilingike na inauma sana.
Wow! Oh!
Bush Baby yuko sahihi Circle. Hamna haja ya kuhuzunika. Angalia, vitu vyote vizuri vinaonekana kama wewe.
Circle, circle, we love your round shape. Look at the sun, circle. Look at the moon, circle. Look at the wheels on the bicycle. Circle!
I am circle! Yay!
Ndiyo, circles ni muhimu sana. Watoto, shikeni vichwa vyenu. Hata kichwa chako ni circle. Sasa ni muda wa kuondoka na kutafuta sehemu nyingine za treni. Fanyeni haraka. Treni anatakiwa kwenda kwenye sherehe na ameshachelewa.
Look! Hello?
Oh, baby!
Aha, ni bampa la mbele. Ni nzuri sana, lakini haonekani kuwa na furaha.
Oh, hello.
I'm Happy Hippo. Who are you?
I am triangle.
Hello, triangle.
Aha, huyu ni triangle. Kwa Kiswahili tunasema pembe tatu. Triangle ana mistari mitatu, sio ya mviringo kama duara, na ana kona tatu zenye ncha kali.
1, 2, 3.
Sawa kabisa Bush Baby, triangle ni nzuri sana.
Triangle, triangle, we love your 3 points. Samosas are triangle. Watermelon pieces, triangle. Even the roofs of the houses. Triangle!
Watoto, mnaweza kuchora triangle kwa kutumia kidole chako. Tuonyeshe akili.
I am triangle. Yay!
Triangle!
Sasa ni muda wa kutafuta sehemu ya mwisho ya treni.
Hello? Whoa! Who is that?
Hello, I'm Little Lion. Who are you?
I am square.
Hello, Square.
1, 2, 3, and 4. I'm a mama. I'm mama.
Square, square, we love your four sides. Look at the ball. Square. Look at the window. Square. Look at the tiles on the floor. They're square!
I am square. Yay!
Safi sana, mmepata sehemu zote na wanafuraha tena.
Circle, circle, we love your round shape. Triangle, triangle, we love your 3 points. Square, square, we love your four sides. Circle, triangle, and square, they are everywhere. Yay!
Ehe, twendeni tukamtafute treni, atafurahi sana. Oh, yule pale! Mmemuona?
Oh, hello, friends.
Akili, Akili.
Mother? Mother!
Sawa kabisa. Mama yako anakuita. Ni muda wa kurudi nyumbani. Unaweza kwenda na treni mpaka kwenye rainbow. Ila inabidi uite sehemu za treni kwanza. Unaweza kuanza na sehemu inayofanya treni, magari na malori yaende. Unakumbuka jina la umbo la mviringo? Umbo hilo liko kama jua na mwezi. Nani atafaa hapo? Square, circle au triangle?
Circle! Yes! Circle!
Vizuri. Ehe, Unaweza kuniambia umbo lipi linafuata? Ehe, inabidi liwe na pande tatu na kona tatu zenye ncha.
1, 2, 3.
Sawa kabisa. Unahitaji umbo lenye kona tatu linalofanana na sambusa?
Triangle.
Sawa kabisa. Sasa imebaki nafasi ya mwisho. Niambie, umbo gani unaweza kuliweka? Sio la mviringo kama circle, halina ncha kali kama triangle na linaonekana kama boksi lenye pande nne. Ni umbo gani hilo?
1, 2, 3, 4.
Vizuri sana, umepata sehemu zote za treni. Ni muda wa kwenda kwenye rainbow.
Thank you, Akili. Let's go. Whoop, whoop.
Circle, circle, we love your round shape. Triangle, triangle, we love your 3 points. Square, square, we love your 4 sides. Circle, triangle, and square, they are everywhere. Yay! Rainbow!
Rainbow ile pale itakurudisha nyumbani.
Bye, friends. Bye, circle. Bye, triangle. Bye, square.
Leo Akili atacheza na kuangalia maumbo mbalimbali nje. Ataangalia jua la circle na nyumba ya square yenye paa la triangle. Na usiku akienda kulala, atajifunza mambo mengi kwenye ulimwengu wa maajabu.
Duara ni mviringo hauna pande. Chukua sahani, tumia kidole. Fuata mzunguko wa duara. Fuata mzunguko wa duara. Mstatili una pande nne. Chukua kitabu, tumia kidole. Fuata pande nne za kitabu. Fuata pande nne za kitabu. Sasa tuziweke kwenye kundi. Duara pamoja,
Yay!
mistatili pamoja.
Yay!
Simu inaenda wapi?
Mstatili!
Simu inaenda wapi?
Mstatili!
Kishikizo wapi?
Duara, duara!
Kishikizo wapi?
Duara, duara!
Mpira unaenda wapi?
Duara, duara!
Mpira unaenda wapi?
Duara, duara!
Magurudumu wapi?
Duara, duara!
Magurudumu wapi?
Duara, duara!
Mlango unaenda wapi?
Mstatili!
Mlango unaenda wapi?
Mstatili!
TV inaenda wapi?
Mstatili!
TV inaenda wapi?
Mstatili!
Duara ni mviringo hauna pande. Mstatili una pande nne. Weka duara na mstatili.
Leo watoto wazuri, nitawasomea hadithi nzuri. Happy Hippo naye anapenda kusoma na kusikiliza hadithi nzuri. Hadithi ya leo ni
Tafuta mstatili. Mother Lion alimwambia Sister Lion, mwangalie Little Lion na rafiki zake na usisahau kufanya usafi. Sister Lion alipata wazo. Watacheza mchezo ambao utawasaidia kufanya usafi. Nitawapa dondoo ya kutafuta vitu vyote vyenye umbo la mstatili kama huu mlango wa kabati. Mstatili una pande nne, pande mbili fupi na pande mbili ndefu. Little Lion, dondoo ya kwanza ni kitu ambacho tunawekea na kulia chakula. Little Lion alifuta meza kwa msaada wa rafiki zake.
Hii meza ni mstatili, alisema Little Lion. Happy Hippo na Little Lion wanaweza kukaa upande mrefu, wakati Bush Baby tu ndiyo anaweza kukaa upande mfupi. Vizuri, sasa meza ni safi, alisema Sister Lion. Happy Hippo, ni kitu gani cha mstatili ni cha kioo na kinahitaji kusafishwa? Happy Hippo aliangalia na kusema, dirisha ni mstatili. Happy Hippo alifuta upande mfupi na Bush Baby alifuta upande mrefu. Akili, tafuta kitu cha mstatili ambacho unaweza kukisoma na kuandikia. Akili aliokota vitabu vyote na magazeti na kuona vyote vina pande mbili fupi na pande mbili ndefu. Akapanga kulingana na ukubwa na kusema, ona mistatili yangu. Sister Lion alifurahi na alisema, yay, mmenisaidia kufanya usafi, asanteni. Sasa zamu yako, alisema Akili. Ni kitu unachotumia kuongelea, kusikiliza na kuandikia. Sauti ikasikika na Sister Lion akatoa simu yake na kusema, huu mstatili wangu unaweza kuimba pia. Mwisho.
Ooh.
Bush Baby anataka kuchora. Anataka kuchora nyumba. Utachora naye?
Yes! Huh. What?
Usiwe na wasiwasi Bush Baby. Haya ni maumbo mapya. Anza kwa kuchora mraba. Unajua kuchora mraba?
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Yaani bado kidogo tu uchore mraba. Kuna kitu kimoja tu kinakosekana. Hebu tuchore pamoja.
Hmm. Okay. Uh-huh. Mm-hmm. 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 Ta-da!
Kazi nzuri Bush Baby. Unakumbuka jina la umbo hili?
Hmm. Wow.
Mraba.
Sawa kabisa. Unajua kuchora mraba. Nini kinafuata?
Wow.
Oh, Bush Baby anahitaji kujifunza jinsi ya kuchora pembe tatu.
Hmm. Mm-hmm.
Kazi nzuri Bush Baby.
Uh-huh.
Tunaweza kumwambia Bush Baby jina la umbo hili?
Pembe tatu.
Oh yeah. Why,
Sawa kabisa. Sasa tuchore pembe tatu juu ya mraba. Bush Baby, unataka kumalizia mchoro wako sasa hivi?
Hmm. Bam, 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 bam.
Wow, nyumba nzuri. Unaweza kutamka neno nyumba. Hebu rudia baada ya mimi neno nyumba.
Nyumba.
Wow! Wow! Way! Whoop! Ooh! Why, why?
Leo watoto wazuri, nitawasomea hadithi nzuri. Happy Hippo naye anapenda kusoma na kusikiliza hadithi nzuri. Hadithi ya leo ni
Majigambo ya maumbo. Duara anasema, mimi ni wa muhimu sana kwa sababu jua, mwezi na dunia zote ni duara kama mimi. Na mimi nakupenda. Wewe ni duara kama mpira wangu, alisema Akili. Nina ncha, alisema Pembe Tatu. Naweza kuruka toka ncha moja kwenda nyingine. Pembe Tatu, napenda ncha zako. Zinafanana kama za sambusa na vipande vya tikiti. Ni rahisi kula kwa sababu ya ncha zake, aliongeza Akili. Subiri kwanza, alisema Mraba. Mimi nina pande nyingi zaidi yako Pembe Tatu. Nina kona nne na pande nne zinazofanana. Nasimama vizuri, siwezi kuanguka kama wewe Pembe Tatu. Na mimi je? Alisema Mstatili. Nina pande nne kama mraba. Ila nipo tofauti.
Nina pande mbili ndefu na pande mbili fupi, jumla pande nne. Kwa hiyo mstatili na mraba mna pande nne. Pembe tatu ana pande tatu na duara hana pande. Nyie wote ni wa muhimu, alisema Akili. Alimkumbatia duara, pembe tatu, mraba na mstatili. Ona, naweza kutengeneza mraba na pembe tatu ndani ya nyumba. Naweza kutengeneza pembe tatu na duara katika koni ya ice cream. Na pamoja mnaweza kutengeneza treni na mimi nikawa kondakta. Tucheze pamoja. Mwisho.
Duara ni umbo tujifunze, maduara yapo kila mahali. Duara ni umbo tujifunze, maduara yapo kila mahali. Pale kwenye anga tunaona jua. Oh, duara moja. Kwenye baiskeli tunaona maduara. Oh, maduara mawili. Chakula cha mchana tumia sahani. Oh, maduara matatu. Ukivaa nguo ona vishikizo. Oh, maduara manne. Duara moja, ha ha ha, maduara mawili, ha ha ha, maduara matatu, ha ha ha, maduara manne. Duara ni umbo tujifunze, maduara yapo kila mahali. Duara ni umbo tujifunze, maduara yapo kila mahali. Pale kwenye anga tunaona jua. Oh, duara moja. Kwenye baiskeli tunaona maduara. Oh, maduara mawili. Chakula cha mchana tumia sahani. Oh, maduara matatu. Ukivaa nguo ona vishikizo. Oh, maduara manne. Duara moja, ha ha ha, maduara mawili, ha ha ha, maduara matatu, ha ha ha, maduara manne.
Maumbo, maumbo, maumbo mengi tunaweza kuyapanga. Maumbo, maumbo, maumbo mengi. Haya ni maumbo gani? Pembe tatu duara, pembe tatu duara, tuzipange, tuzipange. Tuweke kwenye mpangilio. Pembe tatu, halafu duara. Pembe tatu duara, pembe tatu duara, pembe tatu duara, pembe tatu. Ha? Umbo gani linafuata?
Duara!
Safi, ni duara.
Yay!
Tumezipanga. Maumbo, maumbo, maumbo mengi tunaweza kuyapanga. Maumbo, maumbo, maumbo mengi tuyapange tena.
Yay!
Sasa tufanye hivi: pembe tatu, mraba, mraba. Pembe tatu, mraba, mraba.
Pembe tatu, raba, raba.
Pembe tatu, mraba, mraba.
Pembe tatu, raba, raba.
Pembe tatu, mraba, mraba.
Pembe tatu, raba, raba.
Pembe tatu. Umbo gani linafuata?
Mraba.
Safi sana. Halafu
Mraba.
safi sana watoto. Maumbo, maumbo, maumbo mengi yapo kwenye mpangilio. Maumbo, maumbo, maumbo mengi yapo kwenye mpangilio. Pembe tatu, mraba, mraba. Pembe tatu, mraba, mraba. Pembe tatu, mraba, mraba. Pembe tatu, mraba, mraba. Pembe tatu, mraba, mraba.
Akili.
Jinsi ya kupakua apps za Ubongo kutoka Play Store. Kabla ya kuanza, hakikisha kuwa una ruhusa ya kutumia simu hiyo na umewasha data. Unatakiwa kuwa na akaunti ya Google. Kama bado huna, omba ushauri kutoka kwa rafiki au fundi wa simu wa kuaminika. Kwenye simu yako, bonyeza Google Play Store. Andika jina la app unayotaka kupakua kwenye search bar. Chagua app unayotaka. Neno Ubongo linaonekana kwenye majina ya apps zetu. Bofya kwenye install kisha subiri. Ikimaliza, bofya open au fungua. Umemaliza. Kama umefurahia app yetu, basi usisahau kutupa nyota 5. Na kama hukufurahia, basi tujuze kwa nini kwa kututumia maoni yako.